Stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni Novemba 11 mwaka 2019, ni kwamba mfanyabiashara George Mapalala mwenye umri wa miaka 47 amefikishwa mahakamani hapo akikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo ya kujipatia shilingi milioni 33 kutoka kwa sista wa shirika la Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Wakili wa serikali Saada Mohammed amemweleza hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi kuwa Machi 15 mwaka huu 2019 maeneo ya Mbezi Luis kwa Yusufu wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, kwa njia ya udanganyifu mshtakiwa alijipatia shilingi milioni 33 kutoka kwa mtawa sista huyo kwa lengo la kusajili taasisi mpya, kitu ambacho alijua si kweli. Pia wakili Saada amedai kuwa Mapalala alifanya utakatishaji wa shilingi milioni 33 huku akijua kuwa fedha hizo ni mazalia ya kosa tangulizi la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Hakimu Shaidi alimtaka mshtakiwa kutojibu kitu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Hata hivyo, upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kuomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 25 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa na mshtakiwa amerudishwa rumande kwa sababu mashtaka hayo hayana dhamana kisheria. Kwa stori kali zaidi kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.